Naomba watu wote nyote mliopo hapa huko nje, njoni kwanza hapa. Nyi watoto mtaandaa baadaye. Nataka utulivu kabisa, hakuna kutembea tembea mtu. Wakati ninaongea sitaki mtu atembee. Na mimi nasema haya kila ninaposimama mimi. Je, hapa nyumbani kwangu kabisa nakosema ugenini pia nawaambia watu wanyamaze. Nimefurahi kuona mmetulia. Mkurugenzi wa Mtwara mjini na Mikindani na waheshimiwa nyote mliopo hapa, jina hilo lenu waheshimiwa nyote, ye yote yule ambaye yuko hapa sehemu hii inamtambua kama mheshimiwa wetu kwa nafasi yako. Lakini nigeuke tena nije huku meza kuu, bodi ya shule na walimu nyote hapa na walimu jirani mliokuja kuwasaidia walimu wenzenu hapa na wazazi nyote, na wanafunzi nyote, hasa kidato cha sita mliohitimu, na nyinyi kidato cha tano ambayo mnaingia moja kwa moja mnakuwa form 6. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuumba. Halafu tunamshukuru yeye kwa kutupa kazi ya kuja kukaa hapa duniani. Anasema kuna watu wawili, Mungu yo anasema kuna watu wawili, alafu amealeta maneno hayo kwa njia ya kuuliza. Katika watu wawili hawa, mmoja anaitwa mweledi, yani mjuzi, mmoja anaitwa mjinga. Watu wawili hao ndio wapo hapa duniani, wako wawili tu. Mheshimiwa Mkurugenzi, watu wako wawili tu, aidha atakuwa mweledi au atakuwa mjinga, basi kwisha, full stop. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza hivi, hawa wawili hawa, kwani huyu meneja yuko wapi? Ametoka wakati gani? Watu wawili hawa, mmoja mjinga hapa duniani na mmoja mweledi anajua hapa duniani. Sasa anauliza Mungu, hawa wako sawa? Wanafanana hawa? Huyu mjinga na huyu mweledi, yaani hadhi yao moja hawa? Jibu lake, mjinga anaendelea kuwa mjinga na mweledi anaendelea kuwa mweledi, hawa wafanani. Huyo mjinga tu mpaka anakufa huko, na huyu mweledi tu mpaka anakufa. Ala, kumbe yule nimemuona kule meneja. Meneja, Nimemuona kule, nilikuwa nakuuliza yuko wapi meneja, lakini ana kazi nyingi, ana manage kule. Meneja kazi yake kumanage, kupanga mipango iende vizuri, hasa akiwa meneja kama meneja huyu mwenye harakati, si mchezo. Meneja si mchezo. Kwa hiyo nasema meneja yuko wapi pale? Huyu anaingia hapo. Mmesikia maneno yake matamu yote mazuri matupu. Zamani hayakuwepo hayo. Kusema kabisa nitakuongeza hela. Hapana, huyu kiboko. Ai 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 ai, kiboko. Kwa hiyo ndugu zangu nyinyi, mjinga hafanani na anaelewa, ndio maana mnasoma. Kweli si kweli? Kweli. Mnaongea tena huku? Mbona nimekusifini sasa hivi hapa? Nimesema mjinga na mjuzi. Hivyo kama mimi naongea hapa na wewe unaongea, wewe si unakuwa mjinga. Tayari ndio tunaongea nini na wewe unafanya nini? Mheshimiwa, hapa ulipo, baada ya utangulizi ule, hawa ni mafundi sana. Yaani hawa uliowaona hawa, meneja wao huyo na walimu hao na wanafunzi hawa, mafundi kweli kweli. Sijui kama mwagundua, hawa ni mafundi wa ajabu. Ukiangalia hiyo risala waliokusomea, ambaye mimi nilikuwa hapo ninaisikiliza kwa pembeni, ambaye sio yangu mimi, wewe hapo ndio amekusomea. Ukiangalia hiyo utakuta mazuri matupu mpaka mwisho. Huo sio ufundi huo? Huo ufundi, meza ya ufundi ndio hiyo. Hapa chini hapa na nyasi, unaziona hizi? Nyumba hizi zote hizi hazina single board wala rangi, ukiziangalia zimechafuka ajabu. Hawa wote wana taabu, wengine ndio wale waliokuwa wanaacha shule. Wote hawa shida tupu, lakini kwa kuwa wao ni mafundi, ni weledi wa hali ya juu, wameacha kusema hayo. Wamekuachia mwenyewe uone kwamba pahala hapa panafaa majengo, mahala hapa panafaa barabara, mahala hapa panafaa hiki na nini. Wamekuachia mwenyewe. Hawakusema hawa kwamba hapa tuna tabu si nini, hawakusema hawa. Ndio kweli hawana tabu hawa. Hawa mafundi. Lakini walichokuwa geuza tu upande wa pili. Mwisho kule wamesema hivi, sarafu mbili zikikaa mfukoni lazima zigongane. Mbona hakusema sarafu moja? Yaani hapa kuna mazuri na wengine mabaya, ndio tafsiri yake. Sarafu mbili zile maana yake, mzee mkurugenzi, mgeni rasmi, hapa sisi tunasoma vizuri na nini na nini na nini na nini na nini, lakini wewe unaridhika na hali hii hapa, yani matope matope namna hii, nyumba si nzuri, hazina namna hiyo, hizo physics, chemistry, biology zote vitu vyake ndani havipo, kompyuta ziko tano tu. Unasikia maneno na wao wanasema kwamba umesikia, wanasema pazidishwa hapa kompyuta, no? Yaani wameona zile kichache. Lakini hawakusema kwa kukasirika, wamesema kwa vizuri kabisa. Hawa ni hatari. Sasa mimi niongeze tu kidogo. Mimi siku zote zile niko hapa pwani hapa. Saa zingine naona maji yale yanakwenda huko, kunakuwa hakuna maji pale ocean. Alafu nakaa saa zingine kuta maji yamekuja mpaka huku juu hapo hapo. Nikajaribu kuuliza hawa walimu wangu wenye jiografia, Hii nini inatokaje hii? Akasema unajua iko kama kisahani, kama sahani ya chai sijui na nini, inakuwa hivi. Ameshindwa kujibu. Bado utafiti unaendelea, jiografia haijakaa vizuri. Unaona makofi hapo huko eh? Na wauliza yale maji kwa nini yanatoka maji kubwa, maji kujaa? Kwa nini? Hawajajibu. Ni safari ndefu, itajibika baadaye Mungu akijali. Lakini ndio utafiti unaendelea. Sasa katika ile mito ya kawaida kama hii hapa Ruvuma inajaa maji sana ile, alafu wanaita mafuriko wanavyosema, yakijaa mpaka juu, ile mito ya kawaida kokote kule, hata Rufiji wapi na nini, kwenye mto tu yakijaa maji tele wanaita mafuriko. Yakipungua kama hayapo, yani ndio inakuwa hivyo, lakini yakijaa wanaita mafuriko. Kule wanaita mafuriko, huku wanaita maji kujaa, maji kubwa. Basi nikazoea hilo kama mlivyozoea wenzangu, zoea hilo kwamba maji yanakwenda huko yanarudi, yanakwenda huko yanarudi. Sasa hawa hawakutaka kusema, yani sababu hawakutaka kusema, wametaka vitendo hawa. Bado hamjaelewa eh? Kati ya bahari ile na najua hamjaelewa. Sasa eleweni hivi, angalia mheshimiwa mkurugenzi walivyofurika watu, lakini ukimaliza maneno yako utaondoka wote hawa. Wamefanana na maji hakuna, wamefurika hawa wengi namna hii. Lakini ufurikaji huu wana jambo, hauwezi ukafurika hivi. Maji yakienda kule yana jambo, yakirudi yana jambo. Kuwa wengi namna hii hawa wameweka umuhimu wa elimu. Sasa wanaomba wasaidie sana vijana hao, watu hao. Kilichowafanya wafurike walimu si nani na nini tazidishe. Kwa nini azidishe mshahara huyo? Kwa nini azidishe? Unaona? Ili apate watu wengi waje hapa na walimu wasomeshe hapa, ili kipatikane nini? Hiyo elimu. Aje awe mweledi, aje yake hataki kutoka kwa ujinga. Kwa hiyo mafuriko ya watu wengi namna hii, mimi ndio amenikumbusha maji kujaa, maji kupwa. Na washukuru sana kwa kufurika namna hiyo. Asanteni sana kwa kuja wengi namna hii. Mnafanana kama maji ya Ruvuma, mnafanana kama maji ya Ocean. Zidini kufurika namna hiyo. Mkifurika namna hiyo, vijana wenu watafurika vivyo kwa vichwa vyao, wataita division 1 kama ndoto zao wanavyosema. Zitafurika division 1 kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe hao. Na mwakani wamesema watafanya mahafali haya baada ya matokeo, kwa sababu hizi tutapata division 1 na nini na nini, msikia. Alafu asubuhi tunakuta zero tupu zote. Sasa meneja utatafuta mahali pa kuingilia. Sisi tumesikia siku moja tulikuwa pale university ya Sudani. Akaja mwalimu wa university, mkurugenzi, akaja mwalimu akatuambia, hebu nyi wanafunzi, yale nilisema jana hebu futeni kwanza, maana yale yalikuwa sio sawa, sasa hivi ndio muandike haya mapya. Tukamwambia sisi vichwa vyetu sio vya kuchezea. Unatakiwa mwalimu ujipange huko kwenu, kile ulichoweka hapa ndio kimekaa hicho, atufuti ng'o. Unakujaje hapa? Hujui kitu, unakuja kusimama basi ni bana iko hivi sijui nini solution, kumbe hata hujui.
Solution gani hiyo? Solution yaani hata sindano hajatengeneza solution gani? Lakini waliotengeneza hao wanaanzia mle, wanaanza kama hao, wanahangaika hangaika hapa, ndio mwendo huo. Kwa hiyo nyinyi niwashukuru hapa, lakini ninachotaka kusema hapa hiki kinachofuata, hiyo yote ilikuwa natanguliza maneno tu, lakini ninachosema hapa baada ya kusimama mimi, ambayo nyinyi mtaandika hapo, yote ataandika maneno yangu, kwamba hapa la kwanza, hapa ndio panaitwa Marwa Islamic Institute and Calling Center, na hapa ndio panaitwa Ocean Secondary School. Ili mtoke nalo hili, msije ukaulizwa njiani ulikuwa wapi ukashindwa kusema. Sio maneno hilo la kwanza. La pili, tuko hapa sisi mheshimiwa tangu mwaka 91 ndio tumehamia katika sehemu hii mpaka leo. Hilo muhimu hilo. Ili tumeanza tangu 91 tuko hapa mpaka leo tunaona tuko hapa. Lakini la tatu lingine hapa, eneo lote hili hapa ekari zake ziko 35 hapa mahala hapa panafaa tu kuleta vitu vingi hapa, vingi hili. Lakini lingine lililotufanya tuwepo hapa ni tangazo la serikali yako ya Tanzania, ndio tufanya sisi tuwepo hapa, mimi na wenzangu hapa. Leo unatuona tuko wengi mafuriko, lakini kwa nini tuko hapa? Tulisoma tangazo likisema hivi kwamba serikali jukumu lake kuwasomesha wananchi wake. Unaona? Kwa hiyo unaposikia saa hizi sijui ya mijengo ya majumba mangapi si na nini, hiyo sasa hatuoni ajabu. Tangu zamani tumesikia hivyo. Suala la kumsomesha mtu katika nchi ni suala la serikali ile ndio anayewajibika yeye peke yake. Lakini akaacha njia kidogo, serikali yako ikaacha njia kidogo kwamba atakaye kuwa tayari kusaidia kazi yangu hii aje, ndio mkatupa kibali, ndio tukaje. Unaona habari kwenda eh? Jukumu la kusomesha ni lenu nyinyi, wala msifiwi mkipeleka hela, mkipeleka madarasa gani, sijui mchukua wanafunzi wote, hakuna anayekusifieni. Ni sahihi hiyo, ndio majukumu yenu. Ila hilo ukilipindua likija sisi huku ndio kusifiwa. Hapo piga makofi hapo.
Makofi mengi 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 kwake.
Hapo ndipo kupiga makofi hapo. Jamani, swala la kusomeshana hili la serikali tu basi peke yake. Ila ameruhusu, amesema katika ni wananchi wangu, kama yuko mtu tayari kujifanya kama serikali hivi, ili mnayesomesha ni nyinyi, shule zile na hizi. Ili kama mtosahau hili, sisi tunangoja hizo milioni 80 hizo na huku tunazingoja. Ndio maana yetu. Tumesikia kwamba mnajenga Masasi shule si nini mapesa mengi. Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais wa Tanzania amegawa mapesa kibao katika wameanza wenzake akina Magufuli, kina nani chungu mzima, wameanza wenzake akina Nyerere, wanapeleka wanaita shule za serikali, shule za serikali. Zetu sisi hizi wanaziita shule nani governmental, yani sio za serikali hizi. Lakini vile vibali vyao au mbona tusomeshi vile vibali vyenu? Kwa maneno haya au kwa mtazamo huu, mimi najua shule zote ni za serikali. Kwa hiyo tunasikia vibaya sisi, tunasikia vibaya mnapogawana hela kwa shule zile tu. Kwetu huku tunaishi namna hii. Ndio nikasema hawa mafundi wangesema na hili, wameniachia mimi.
Lakini na mimi nalisema kwa sababu hata ikianza vita hawa au tuwezi, mimi sipigwi hapa, wote hao utakuwa upande huu. Sio maneno eh. Kwa hiyo likatusukuma sisi kukaa hapa kusaidia juhudi za serikali. Na tunashukuru Allah, nashukuru pia tunaipongeza serikali hii, imetusaidia mpaka leo inatusaidia. Ndio maana wewe upo hapa. Ndio maana serikali yote hapa, kwa sababu inatusaidia habari kama hizi. Kuna mambo mawili hapa. Baada ya kujua hivyo, kuna mambo mawili tu hapa. Ukiingia hapa utapata secular education kwa ukamilifu, kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa ukamilifu, na division 1 juu hapa, wala hapana matatizo hapa. Hilo moja. Lakini ukiingia hapa utapata hivyo hivyo katika upande wa dini mpaka university. Viko viwili hapa. Upande wa dini umekamilika vizuri na upande wa secular education umekamilika vizuri. Piga makofi hapa. Hivi sasa kabla hujafika tulikuwa tunafanya Skyping. Kitu Skyping. Yaani kuzumu, zoom ile. Yaani mtu anakaa huko mbali ukaongea naye ile. Kwa hiyo Tunis saa hizi Tunisia, kuna mkutano wa Arab League, Waarabu wote wako pale Tunisia. Kwa hiyo wanaongea na university ya hapa. Unaona habari? Piga hapa, piga hapa. Unaona kama wewe unapokaa kutwa hapo unaongea na secular education. Kwa hiyo Tunisia leo Waarabu wote Arab League, wameanza tangu juzi mkutano kule. Na mimi niongea na hapo na simu, ile Skype. Unaona habari kwenda eh? Kwa hiyo vitu viwili tu hapo. Upande wa dini umekaa vizuri hapa, na dini yenyewe hapa Kiislamu lakini imekaa vizuri. Kwa kusoma huko secular education kila mtu Muislamu nani nani asiyekuwa na dini wote anakaribishwa. Lakini uwanja huu kuna vitu viwili vyake. Unasikia? Secular education ndio hiyo form 6. Lakini kuna dini. Unasikia? Ndio hiyo huko msikitini huko. Yaani hiyo imekaa vizuri kweli kweli. Vitu viwili hivyo hapa. Imekaa hapa. Mimi nikushukuru wewe mkurugenzi. Mimi kwa kuwa ndio bwana mkubwa wa hapa, niliona nikupe tarehe ya mambo yetu. Lakini majigambo na nini kama vijana wangu walivyosikia. Hayo waliandika andika humo hayo majigambo yao, utafanya hiki si nini, ghasia alimradi. Mimi sina mpango huo. Mpango huo najua wao wenyewe. Mimi nakushukuru tu kwamba serikali hii mbone ina nini nzuri. Yaani kuambia kidogo tu wamekuja, unaona na hivi ndio barabara, usikia. Na hapo tuliwahi kupata hela sisi hapo. Kwa sababu serikali imetuambia hivi, mtapata ruzuku serikali, private sector mtapata ruzuku, lakini mkiwa mambo mawili. Ikiwa hiyo shule sio seminari, ndio mlivyosema. Hii Ocean sio seminari, shule ya kawaida. Hapo tayari tumeshakuwa na sifa ya kupata ruzuku ya serikali. Na mtapata ruzuku ikiwa hiyo shule inatoa huduma. Huduma tu. Ndio maana 500,000 mwaka mzima. Wewe shule gani? Tanzania. Hakuna hiyo. Piga makofi pale. Hakuna. Hamna. Hamna. 500,000 basi mwaka mzima. Sasa hiyo ndio huduma. Unaona? 500,000. Tena hiyo ndio A level. Hawa ordinary level hawa 300,000 mwaka mzima, 300,000 wazazi. Lakini hivyo hivyo 300,000 anakuja ananifuata mpaka nyumbani kule, unajua mimi mwaka huu nimekuja nauza samaki tu, mimi sina hela, sina. 300,000 napata shida kwa naja nyumbani kwetele watu hawa wazazi hao. Hawawezi 300,000. Sasa angalia. Basi matokeo yake sisi hapa Hatuna miundombinu mizuri. Matokeo yake nyinyi mnatuchukulia hatua. Msima, yani huyu nani mdhibiti elimu ubora akija hapa anasema angalia vyoo hivi nafungwa shule yako hii. Mmesahau tunasaidia tu, mtusaidie. Unakujaje? Yaani kibali umetoa wewe. Ndio kama vile kuna karatasi nyingi pale nani kutoka Wizara ya Elimu na nini na nini. Unda kuja hapa, Unasema angalia choo vyoo kuna vyoo gani hivi? Hakuna. Kwa hiyo kutokana na nani ukaguzi huu meneja au mmiliki anashauri, ndio si anashauriwa, hapana, anatakwa, usikia, analazimika afanye hivyo, la si chini ya mwezi mmoja, la sivyo shule tunafunga. Usikia neno. Usikia neno. Kwa hiyo 300,000 hazipatikani kwa wazazi, hawana hela hao. 500,000 ndio kabisa shida tu. Amenipa habari meneja, alikuwa amepiga estimate yake apate hela za watu 53 form 5 waje, hawakurudi wote hawa. Yaani anasema hivi kwamba wakirudi hawa nitapata hizi, nitapata hizi, nitapata hizi, hawakurudi, hawana hela. Lakini alipogundua hivyo amewaita, amesomeni bure sasa, wote wamerudi. Piga makofi kule. Unaona? Huyo mchapakazi kweli kweli. Alipoona wakurudi wakaandikiwa wazazi hao kwamba leteni wanafunzi hata bila hela, njoni. Yeye haja yake aone tu shughuli yako inaendelea hapa. Kwa hiyo wamerudi wote 53 wanasoma form 5 hao. Walikuwa form 5? Form 5 eh? Okay. Unaona? Haya ndio tunaweza tukakueleza. Haya ndio unaona wale watoto wawili wale na hao na hizi zote hizi sisi tunafaa kupewa ruzuku, tunafaa sisi zile zile mlizotangaza kwamba kuna ruzuku zile, wacha hizi zingine hizi. Hizi za madarasa na nini sio hizi. Msikie. Hizi zile mlizotangazia zile tulipata mara moja tu hapa. Kwa sababu tulikidhi. Sasa bodi ya shule huyu hapa anafahamu. Nani mzee nani? Nani unaitwa? Ha? Masalu huyo. Msikie. Anakaa hapo bima hapo. Jirani zake ndio hao udhibiti ubora. Msikie. Wanafunga funga shule tu. Kwa hiyo msifunge, mtusaidie badala yake. Tafadhali. Anaona hivi namna hiyo. Lakini hiyo uchafu unaouona hapa wa majengo haya ndio namna ya wanafunzi walivyochafuka hapa kwa akili. Akili zao chafu namna hiyo. Subutu. Yaani hawa wenyewe kuja kuwasimamia hao wakati wa mtihani, tunawaambia hivi, mchukue mmoja ukakae naye peke yako pale andike. Na huyu kakae naye kule peke yake. Hakuna kutazamana hapa. Hakuna shule, nataka niseme hivi, ni kweli niongea haya. Shule zingine hizi jamani zinachukua si shule bora si na nini, wanaiba mitihani. Sisi hapa hatuibi. Akili za watoto zimechafuka kwa akili, ni hatari. Msikie. Wakasema maana wamejiuliza kwa sababu sisi hapa hatupati tena, wacha tuchafuke au tuoneshe mambo. Kwa hizi nyasi ziko hivi hivi, akili zao ziko safi kabisa kichwani. Hao jamaa wanafaa kusaidiwa sana hawa. Mimi niwashukuru nyinyi watu wawili, serikali yako pamoja serikali yako yote, yani hii ya Mtwara, lakini ya mama yetu Samia, hii naishukuru hiyo, na niwashukuru hawa Tanzania Center for Education wamekuja, nikawaambia hapa nyinyi tuwe tusaidiane. Wanafunzi walikuwa 715, sasa hivi wako 300, umesikia hapo, na wawili, angalia wale wengine wako wapi? Ilipofikia hivyo mimi nikasema itakuja mpaka shule yenyewe isiwe na wanafunzi hapa.
Ndio nikafunga safari kwenda Dar es Salaam, nikawapata, nikawaeleza, kaambia basi ha? Lakini hawa sasa nadhani kwa matokeo ya jamaa hawa itarudi tena namba yangu ile 715 walikuwa namna hiyo hapa huko nyuma, lakini sio kwa sababu ya uvivu na nini, hakuna. Hawa walimu wangu wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu ya corona. Corona ilipokuja ikawakoronesha wote, hawakurudi tena, hawakurudi. Kwa hiyo wala sio alama yenu wala sio alama yetu, sisi tuko vile vile na corona. Sasa hivi bahati nzuri tunachukua tahadhari, lakini kwamba tumeshasema kama iko malaria. Sasa tutarudi rudi pamoja na corona hiyo, lakini tunanawa mikono na nini na nini. Niseme sasa nyote nyinyi kama mlivyofurika leo hapa, ikija tarehe 23 Agosti mfurike, muhesabiwe, wanaita sensa, muhesabiwe nyinyi kama mlivyofurika wengi namna hii. Ikifika tarehe 23 Disemba, ha? Sio Disemba wana Agosti, msikia, mwende mkahesabiwe. Taarifa hiyo imethibiti katika vitabu vyetu vitukufu, na sisi wenyewe itatuletea tija. Hilo jambo la kuzingatia. Mimi sikusimama kwa ajili ya kuongea, nimesimama kwa ajili mjue mtu wa kwanza kuja kwenye ardhi hii nilikuwa mimi, ndio mkanifuata nyinyi. Asanteni sana kwa kunifuata. Salamu alaikum.